Tunasema ni icon ya wilaya. Yaani ukifungua Kiteto kwa maana ya shule za msingi, shule ya kwanza ya kufikiria ni Laalakir. Huwa hatupendi kugusagusa sana, na tukitaka kugusa lazima kwanza wahusika tuwaulize. Kuwa ikifanya vizuri kwa miaka yote katika mitihani ya kumaliza elimu ya msingi. Watoto wote wanaofanya mtihani huo huwa wanaenda sekondari tena kwa alama A, kwa daraja A, na watoto hao ukiwafuatilia kule sekondari huwa wanafanya vizuri sana, na huwa nafasi zinazotolewa kwa ajili ya shule za kitaifa, kama mfano mwaka jana zilitolewa nafasi 17 kwa wilaya ya Kiteto, na wale watoto 17 wote walitoka shule ya msingi Laalakir. Kimsingi walimu wa shule ya msingi Laalakir wanabidii sana na wanajitolea chini ya uongozi wa mwalimu mkuu wao Mwalimu Emmanuel Sanka, wamekuwa wakifanya vizuri sana, na siri ya shule hii ni walimu kujitoa, lakini pia shule hii imekuwa na utaratibu wa kutoa motisha kwa kutumia vyanzo vya ndani kwa walimu, na kwa kuwa wamejipanga namna hiyo na kwa kuwa wamekuwa wakifanikiwa sana, wakati tukifanya ikama hatupendi sana kugusagusa shule ya msingi Laalakir bila kuhusisha uongozi wa shule na wadau wengine ambao wanahusika katika kusimamia shule hii. Kuna wakati tunafikiria walimu wa shule hii ambao wamekuwa wakijitoa sana na wamekuwa wakiwa na bidii, angalau wale wenye sifa ya kuteuliwa kwa walimu wakuu tuwatoe hapa ili waweze kwenda kuanzisha shule zingine zenye sifa kama Laalakir kule. Mwaka juzi tulifanikiwa kuwatoa walimu wawili, Mwalimu Nyaruga Musa tukamteua kuwa mwalimu mkuu shule ya msingi Limbapuli, na kimsingi shule hiyo na yenyewe imeonesha jitihada kubwa kutokana na mwalimu mkuu aliyetoka hapa. Lakini pia tukamteua Mwalimu Sindanaeli ambaye naye alienda kuwa mwalimu mkuu shule ya msingi Twanga, na yeye ameenda kuipaisha hiyo shule, na shule ya Twanga naye ikaingia kwenye shule 10 bora kiwilaya baada ya mwalimu mkuu huyo kuteuliwa kutoka hapa shule ya msingi Laalakir. Shule ya msingi Laalakir imekuwa katika shule 10, shule tatu bora kimkoa kwa kila mwaka, na kiwilaya huwa inakuwa shule ya kwanza bora kwa kila mwaka, na sio kwa asilimia tu, kwa ubora wa ufaulu wa watoto. Asante.
Na tunaona jamii ya kifugaji Maasai ni moja kati ya makabila yenye changamoto kubwa hasa kwa swala hili la elimu. Kwa shule hii unaona ni wamefanikiwa kwa kiwango gani?
Kwa shule ya msingi Laalakir ambao wanawapokea pia watoto wanaotoka katika jamii ya kifugaji, kutokana na maendeleo ya shule hii na jinsi watoto wanavyofanikiwa, jamii ya kifugaji imehamasika sana na wamekuwa wakiwaleta watoto wao hapa bila kusukumwa au kushawishiwa na mtu yeyote kutokana na maendeleo ya kitaaluma ya shule hii.
Vipi kuhusu swala la mimba hasa kwa jamii hii, kwa sababu kuna changamoto pia huko tunaambiwa?
Kwa swala la mimba, hakuna mimba yoyote iliyoripotiwa kutoka shule ya msingi Laalakir, na hata kwa shule zingine swala la mimba sasa hivi sio changamoto kubwa sana.
Jina lenye asili ya Kimasai lenye maana ya nyota inayometameta. Ilijengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya watu wa China. Ilianzishwa mnamo tarehe 15 Februari 2011 ikiwa na wanafunzi wa darasa la saba tu. Wanafunzi hao walihamishiwa hapa kutoka shule mbalimbali za wilaya hii.
Kuwa wavulana 12 na wasichana 10, jumla 22. Sisi wahitimu wa mwaka 2023 tulianza darasa la kwanza mwaka 2017 tukiwa na wavulana 12 na wasichana 20, jumla 32. Na leo tunahitimu wavulana 18 na wasichana 27, jumla 45. Wenzetu 13 walihamia hapa tukiwa ngazi mbalimbali za madarasa. Ndugu mgeni rasmi, shule hii tangu kuanzishwa wanafunzi wote wamehitimu wanafaulu kwa alama za juu. Kila mwaka ufaulu wa wanafunzi ni 100%. Hata hivyo, wastani wa alama za ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka.
Makofi jamani, asante.
Hii imesababisha shule kushika nafasi ya kwanza kiwilaya na ndani ya tatu bora kimkoa kwa muda wa takriban miaka 10 sasa. Hili ni jambo kubwa na la kujivunia kwetu sisi wanafunzi, walimu, wazazi, jamii, wilaya na mkoa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa mwaka 2023 tunawashukuru kwa dhati walimu wetu kwa kuwa wamejitoa kwa moyo kutufundisha na kutulea vyema. Kwetu sisi walimu hawa ni wazazi bora sana. Haitoshi kutaja jina la mwalimu mmoja mmoja, lakini itoshe kusema walimu wote mmetusaidia kwa mengi sana. Mwalimu mkuu wetu Emmanuel Sanka, hakika umekuwa sio tu mwalimu mahiri wa somo la hisabati, lakini pia kiongozi na baba bora sana kwetu. Wema wako tutaukumbuka daima.
Makofi kwa mkuu wa shule.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Aidha, tunawashukuru pia wanafunzi wenzetu, serikali na jumuiya yote ya LAALAKIR. Shukrani za pekee tunazitoa kwa wazazi wetu wapendwa kwa namna walivyoendelea kutupatia mahitaji na kushirikiana na walimu katika kuhakikisha hatupungukiwi. Na sasa tunarejea kwenu. Tunaomba muendelee kutulea, kwani safari yetu kitaaluma bado ndefu sana. Tunaomba msituingize kwenye ndoa za utotoni.
Hilo neno hilo.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto kadhaa zinazoikabili. Hata hivyo, uongozi wa shule kwa kushirikiana na kamati ya shule pamoja na wazazi imejipanga kuzitatua kwa awamu na hasa kwa kutumia bakaa kidogo ya chakula kwa miezi ya likizo. Hata hivyo, changamoto ya ukosefu wa bwalo la chakula ni kubwa na imekuwa inatuathiri kwa muda mrefu, hasa wakati wa mvua. Licha ya ubora wa taaluma na majengo yaliyopo, lakini tunalazimika kulia chakula chini ya miti na kwenye vichaka, jambo ambalo sio salama hasa wakati wa usiku na msimu wa mvua. Tunaomba ikikupendeza utusaidie kutatua changamoto hiyo. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu leo ni siku yetu ya furaha na ya kihistoria. Tunakushukuru wewe binafsi kwa kujumuika nasi. Tunakutakieni nyote mliopo hapa sherehe njema na Mungu awabariki kwa upendo mkubwa mliouonesha kwetu. Asanteni sana. Risala hii imeandaliwa wahitimu wa elimu ya msingi mwaka 2023 na kuletwa kwenu na Nancy Rashidi Saidi.
Na Eric Emmanuel Sanka.
Haya, makofi kwao, asante. Asante sana.
Watonye viongozi wa kata ya Partimbo na kijiji cha Partimbo na mtendaji yuko hapa. Unajua huwa tuna budget inaitwa mapato ya ndani. Na ile budget huwa tuna uwezo nayo kwa 100% kwa sababu tunakusanya wenyewe, tunapangilia wenyewe, tunatumia wenyewe. Ni hela ambayo sio kubwa sana lakini inasaidia. Lakini utaratibu wake wa kupata zile fedha, kijiji kinakaa ile wanaita serikali ya kijiji, wanaweka vipaumbele vyao kwamba si kwa mwaka huu wa fedha tunataka tutekeleze mradi fulani na fulani.
Alafu hayo mapendekezo yao wanapeleka kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata inapokea vipaumbele kutoka kwa kila kijiji, alafu na kuteua kulingana na nafasi walizopewa au kulingana na hali halisi, wanateua miradi ya kuleta huku wilayani kupendekeza kwa ajili ya kuwekewa budget kwenye mapato ya ndani. Sasa endapo kijiji hakupeleka kwenye kamati ya maendeleo ya kata, maana yake kamati ya kata haiwezi kuchukua mradi kutoka hewani. Na kama maendeleo ya kata haikuleta wilayani, maana yake huo mradi hauwezi kuonekana. Mimi nakushauri mtendaji, huu mradi huu hapa, hebu wekeni kwenye kipaumbele kwenye bajeti ya 24 na 25, ambapo michakato yao inaanza kesho kutwa mwezi wa 12, alafu Januari mwezi wa pili na mwezi wa tatu tunamaliza, tunapeleka mkoani na baada ya hapo bungeni. Hebu wekeni hilo bweni.
Kwa kweli tunawashukuru wazazi hasa wa Kimasai. Watoto wetu walikuwa wanasema mtoto wa Kimasai hawezi hata akifundishwa. Lakini shule hii ya Laalakir ilipoanza, Mwalimu Sanga alisema mimi nadili na watoto wa Kimasai. Na kweli watoto wetu wa Kimasai sasa hivi wote, yaani unapowaona hapo, asilimia kubwa ni watoto wa Kimasai, na mwalimu amejitahidi na walimu wenzake, kwa kweli watoto wetu wako juu kimasomo.
Jamani, makofi makofi.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi wote, tuige mfano wa wazazi ambao saa ile mlimsikia Mama Nanginyi ambaye alikuwa mwenyekiti mwanzilishi alivyoongea, watoto walivyokuwa sasa hivi wako juu kutokana na matunda ya walimu wa Laalakir. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hayo machache, na tunamshukuru mgeni rasmi kufika Partimbo. Asanteni.
Nawapenda walimu wote kwa umoja wenu. Kwa kweli mimi ni kati ya wanufaika wa shule hii, sio siri. Nina injinia msanifu wa majengo kutoka Laalakir. Nina mhasibu mtarajiwa aliyechaguliwa tu juzi kutoka Laalakir. Nina binti daktari mtarajiwa kutoka Laalakir. Mungu awabariki sana walimu kwa umoja wenu, kwa juhudi zenu.
Kabisa kabisa,
Hamkulala. Watoto wangu wananiambiaga hawalali mama, wanatuamsha hata saa 6 za usiku nyakati za mtihani. Hongereni na Mungu awatunze.
Amen.
Na wazazi wenzangu ambao mna watoto huku, hamkupoteza, mmewekeza mahali salama, na tuna hakika watoto wetu watatoka.
Kabisa.
Laalakir itaendelea kushine forever.
Wow. Ah. Ngoja ngoja. Hivi makamu mwenyekiti anagonga English kama hii, watoto wanaachaje kushusha ngeti? Anakwambia forever. Ah, mama forever. Asante, Mungu awabariki sana. Sasa haya, wazazi, Mungu awabariki sana.
Wazazi wenye tabia kama hizi waziache na wachukue mfano wa shule hii hapa.
Karibuni mkuu wa shule, naomba tusogee pembeni kidogo hivi.
Wanafunzi walivyoingia wamemaliza wote, hakuna aliyepata tatizo la ujauzito.
Aliye jipangeni hapa hapo hapo hapo.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wanafunzi wasimamie watoto wao vizuri ili wamalize
Kaeni tu vizuri walimu, angalieni huku kwa wageni waalikwa. Ehe.
salama kama walivyomaliza shule ya Laalakir. Na tunawapongeza walimu wote.
Wazazi mzigo mwingine wapo, naomba mpokee jamani.
Na hao wengine waliobakia waende nao vizuri kama walivyofanya hao wanafunzi wengine.
Haya mambo nakwambia ni mazito haya. Hivi jamani,
Ninachohisi kwa wafugaji ni kuleta watoto wote bila kujali wa kike wala wa kiume wapelekwe shule, na kusema ukweli wameamka. Ukisikia watoto wa kifugaji wameamka, wameamkia elimu, na sisi pia tunatoa elimu ya kutosha, na ndio maana unakuta wanajitolea kabisa kuhakikisha kwamba wale watoto wako vizuri.
wazazi, sitaki kuwa mchoyo. Uwe na mtoto usiwe na mtoto, fanya kwa kadri moyo wako upendavyo.
Kwa hiyo na kuhakikishia kwamba kwa shule hii ya msingi ya Laalakir watoto wa kifugaji wamekuwa mstari wa kwanza kupata elimu vizuri, na muamko sasa upo.
Naomba studio wawekee watoto hawa wote mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 10,000, tuje tuwatie moyo walimu wetu kama kazi inaonekana,
Isipokuwa sasa hivi tunapiga vita kubwa wale wafugaji wanaooza watoto, wala wazazi wanaoficha watoto, ili tunahakikisha watoto wanakuja shule.
kweli uwepo
Kwa hiyo kusema ukweli, kwa shule ya msingi ya Laalakir na shule zote za wilaya ya Kiteto, watoto wa kifugaji tunahakikisha kwamba wanapelekwa shule kwa kila mwaka, lazima waandikishwe.
pengine wewe kwenye beseni
Wale wa bado ambao bado wana tabia ya kuwaficha watoto, Tunahakikisha kwamba wale watoto wote wanajitokeza na wanaenda shule. Kama unavyoiona sasa hivi wafugaji walivyokuwa wengi wameiamka, ardhi haongezeki, mifugo sasa hivi hakuna pa kuchunga, hakuna kitu kingine zaidi ya elimu. Kwa hiyo natoa wito kwa wafugaji ambao wananisikiliza, wapeleke watoto shule bila kujali huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume, sababu mtoto wa kike ana uwezo kama alivyokuwa na uwezo mtoto wa kiume.
Nashukuru pia afisa elimu ameniunga mkono kwa usafiri wa cruiser kutoka Kiteto kwenda Dodoma, Dodoma kwenda Kiteto.
Jamani, makofi mengi tena kwa afisa elimu wetu.
Kwa hiyo nikushukuru sana afisa elimu. Wewe Kiteto Dodoma, Dodoma Kiteto, mimi Dodoma Mwanza, Mwanza Dodoma.
Imekaa vizuri hiyo. Jamani, mkuu wa shule pamoja na afisa elimu wanaupiga kweli kweli. Hebu makofi kwao tafadhali.
Mwingine Land Cruiser,
Yes, asante
mwingine Land Cruiser, mwingine ndege. Sasa walimu kazi kwa washinde kufundisha wanafunzi.
kabisa.
Sisi tumetimiza wajibu wetu wa kutoa motisha kwa walimu wetu.
Shule kwa mfano, kwa mwaka jana mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika mwaka jana 2022, shule Laalaker kama kawaida yake iliendelea kuwa shule ya kwanza na kuendelea kuwa katika shule tatu bora za kimkoa. Unajua, ukiongelea habari ya shule tatu bora kimkoa, maana yake ni pamoja na shule zote za English medium, shule ambazo wazazi wanawapeleka watoto kwa gharama kubwa sana, na kama gharama ni kubwa, maana yake ni watu wenye uwezo, ni watu ambao watoto wao pia wanatoka katika mazingira ambayo ni wezeshi, mazingira ambayo ni rafiki. Lakini Laalaker shule ambayo ni ya serikali na ni ya kijamii iliyoko wilaya ya Kiteto, Masaini kabisa na kwa wafugaji na wakulima, lakini imeweza kupambana na shule za English medium zilizoko Babati mjini pale na zilizoko Babati DC, ambapo ni shule zenye mazingira mazuri mno, ambapo hawajapungukiwa na chochote kile. Wala swala la bwalo kama linavyosema hapo, wao sio changamoto. Wana mabwalo mazuri ya kisasa, wana mabweni ya kisasa, wana mwalimu wamejitosheleza, lakini Laalaker inawapiga bao wote. Pigeni makofi.